Katika dunia hii ni sawa na miaka 1000. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anapotazama katika ulimwengu huu anaona kana kwamba duniani kama ametoka jana, anaona kama ametoka jana, lakini wanadamu wanaona kana kwamba amekawia, wanaona kana kwamba ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili haipo, ni propaganda. Hapana, yawezekana tulidanganywa kweli. Toka nilipookoka, nilipokuwa niliambiwa Yesu atakuja, lakini mpaka nimefikia hatua ya miaka 50 hizi habari zinasemwa tu. Yawezekana ni propaganda, wakakataa wakasinzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie kwamba jihadhari na hili fundisho, jihadhari na hizi kelele, jihadhari na hiki kinachoendelea katika dunia hii. Usikubali kusinzia, Kristo yuko mlangoni. Itafute taa, anza kujaza mafuta. Itafute hiyo taa, itafute, anza kujaza mafuta, wakati umeisha. Sikiliza, ninaendelea hapa, narudia, nisikize kwa makini hii pointi. Nitabarikiwa sana ukiendelea kutap na kushare pasipo kuchoka. Kuna siri ambayo nitazungumza leo, nitapita sehemu mbalimbali, nitazungumza, nitakupa umakini zaidi katika siku ya leo. Ni nini ambacho nitakuwa jilinda nacho katika ulimwengu? Ni nini? Anasema mstari wa 4 hivi, narudia hapo hapo. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hao watu kwa nini ilifika wakasema hivyo? Maanake walisikiza zile habari za Injili, zile tarumbeta za watumishi wa Mungu walizokuwa wakiendelea kuzisema kwa nyakati zao, walipokuwa wakiwajia kwenye uso wao, walipokuwa wakiwafanyia, wakiwapeleka ubishenari, wakiambia habari ya maisha yao. Wale kundi la wale watu watano wakasadiki zile habari, wakaanza kutengeneza imani zao, wakaanza kuyafua mavazi yao. Lakini tunaona hawa watano wanakuwa na kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaingia katika makanisa yao, lakini tabia mbovu hawaziachi, tabia za ulimwengu hawaziachi. Tunaona hawa watano wanasadiki. Nisikize mstari wa 5, anasema hivi. Yawezekana nasema na mtu mmoja leo mahali hapa. Barikiwe sana, endelea kushare na kutap. Anasema hivi, mstari wa 5. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Bwana harusi alipokawia, maandiko yanatabiri yasema kwamba wakalala usingizi. Rafiki yangu, yawezekana sauti ya Bwana inakujia, lakini mpaka sasa nashangaa bado hutaki kuamshwa. Tunaamshwa kwa sauti ya Bwana. Tunaamshwa kupitia unabii aliyousema Yesu mwenyewe. Na nini kilichotuua? Na nini kilichosababisha uone ukawaida? Hii sauti inayoendelea uione ni sauti ambayo ni ya upuzi, ni sauti ambayo ni propaganda, ni maisha ya dunia tu haya.
Ututakase Bwana, ututakase Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Janeti, asante, nitakuombea. Ndo tumeanza kipindi kwenye maombi, nitaenda na wewe, tunaomba juu yako, wala usiogope kabisa. Na namba zetu pia ziko pale. Lakini nitaomba juu yako Janeti, na kitu kitakachokusaidia kikubwa rafiki yangu kiko hivi. Kwa swala la ndoa tutapita pia kule, tutajifunza mambo kadha wa kadha. Kuna kitu ambacho kipo kinaendelea katika dunia hii. Adui amekokota sehemu kubwa sana, akihakikisha watu anawatoa katika misingi, kuhakikisha ndoa zina amani. Kwa hiyo iko njia moja uliyoitambua ya kimaombi, lakini ipo njia moja ya msimamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitakuombea rafiki yangu pia, wala usiogope. Wakalala walipoona bwana harusi amekawia, wakalala walipoona mwenye nyumba amekawia, wakalala katika usingizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakalala fofo.
Walipoona majira, wanapoona kelele zinaendelea za kuamshwa, lakini wao wapo katika usingizi. Mstari wa 6 anasema hivi, msikilize kilichotokea na kisije kikakutokea kwako wakati ulio nao, na hizi sauti za watumishi wa Mungu zimeendelea kukufikia.
Vitu za kidunia, tazama macho
Kubali, kubali kusikiza kama injili kama hii, maana ndiyo msaada wako.
vikuuze.
Anasema hivi, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Sikiliza mtu wa Mungu, tunaishi majira ambayo sasa hivi kuna kelele zinaendelea, kuna kelele duniani zinaendelea.
Toba zako
Tunaona vifo vilivyokuwa na idadi, tunaona damu zinatiririka, damu zinatiririka, tunaona kelele zinaendelea, tunaona ajali zinatokea, ajali za moto kila mahali.
iliyo ndani yangu
Hiyo ni kelele ambayo Bwana alizungumza.
na lamanzi
Na hii kelele ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya mwanadamu akimbie hukumu ijayo, akimbie mateso atakayokuja kukuta ulimwengu.
inahitaji utakaso wako,
Kelele iko tu inaendelea. Mataifa Mashariki ya Kati tunaona kelele zinaendelea. Tunaishi usiku wa manane, watu wa Mungu, tunaishi katika giza.
kumtumikia Bwana, kumcha Bwana.
Isaya anatabiri, anasema tazama giza litaikumba dunia. Lakini Isaya akasema kwamba inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Yesu nitakase,
Tazama dunia, tazama giza litaifunika dunia,
unitakase dhambi, unitakase mawazo yangu,
giza la uovu. Lakini giza litakapoifunika dunia kwa asilimia nyingi sana, maandiko yanatabiri anasema kwamba ndipo kelele ya kuamsha watakatifu itaendelea sana.
ninahitaji rehema zako
Angalia kila mahali watu wanapiga tarumbeta, wanakuambia habari ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
katika mafungo, katika mafungo yangu,
Wanaendelea unaweza ukasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Wokovu halisi unaopima kwenye matendo.
zangu,
Mzani wa kumpima aliyempa Yesu maisha yake ni utakatifu. Tunampima mwenendo wake ukoje.
sana Bwana,
Tumekuwa na wokovu bandia, tumekuwa na viongozi wa kiroho ambaye wanatuingiza kichaka, wanatupeleka mahala ambapo katika njia ambayo Yesu alikataa, wakitumia jina la Yesu. Na nitakwambia sifa zao
nirehemu Yesu Kristo,
ili uweze kujihadhari nao, ili uweze kujikita kwenye neno.
nirehemu Yesu Kristo, nirehemu Yesu Kristo, nirehemu Yesu Kristo, utusamehe dhambi, uturehemu dhambi zetu
Njia hii imesongwa sana. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake.
Bwana.
Rafiki yangu, ndo maana nimeletwa katika injili ya toba na matengenezo ambayo Yesu alitaka tulihubiri kila mmoja atakapokuwa wito huo aihubiri injili hii.
Haya fungue vitu vingi
Ikiwa umeokoka, nimeendelea kusema hili jambo kila siku, endelea kuyafua mavazi yako, endelea kujitakasa kila wakati. Wakati umeisha. Kama jana ulikuwa na mtazamo tofauti na hii habari ya kujiwa kwako, badili mtazamo.
shindikana zikang'olewe katika
Anasema hivi, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki Yesu. Watumishi wa Mungu wanaendelea kusema sasa hivi, wanasema kwa habari Yesu amekaribia sana. Wanasema kwa habari ya kwamba jamani, muda umeisha, jiandaeni kumlaki Yesu, jiandaeni kumlaki Yesu Kristo mlio watakatifu. Na nyinyi ambao bado mlikuwa mjaokoka, endeleeni kubadili tabia, endeleeni kugeuka. Yesu anawaita, endeleeni kusadiki. Sikieni habari hizi, badilini mtazamo. Anakuja kuchukua kanisa, anakuja kuchukua watu waliozaliwa mara ya pili, wapendwa.
Ninaomba
Aji kuchukua watu wenye dini dini, anakuja kuchukua watu waliomwamini, waliokataa dunia na matendo yake, wakamwamini kuwa Mungu, wakamchukua kama yani baba yao. Kila jambo wanapotaka kuamua wanakuwa wanauliza kwake.
zangu. Yesu ninahitaji,
Habari ya kuvaa wanakuwa wanauliza kwake,
Yesu ninahitaji toba
sio kuuliza ulimwengu.
Yesu
Wakristo wa nyakati tulizo nazo wanaiuliza, kuna kitu sijui kuitamka, inaitwa AI. Wanapotaka kutaka majibu wanauliza AI. Wanapotaka kuuliza habari yoyote wanauliza AI. Mtu wa Mungu, tunaelekea wapi?
ya unyenyekevu,
AI itakupoteza. AI imekuja kwa mpango wa Ibilisi, na wote mnaotumia AI, haiwezekani wachungaji, manabii, mitume, nataka niwaambie, mpo katika kumshangilia shetani, mpo katika sehemu ya kumwabudu Ibilisi pasipo ninyi kujua, mkiona kana kwamba mnapendeza, mkiona kana kwamba mnafanya mambo ya maana. Yesu anakuja kulitwaa kanisa.
La Yesu Kristo. Baba, ninahitaji rehema zako.
Mungu akusaidie.
Yesu, tusaidie Bwana, ututakase Bwana, futa jina langu Yesu Kristo kwenye
Ai imeliua kanisa. Utaendelea kuishi hapa,
kitabu cha
unaendelea kusema unaofahamu. Tunaamshwa.
sasa, futa jina langu sasa
Mwamini Yesu Kristo akusaidie.
kwenye kitabu cha makosa, andika jina langu kwenye
Endelea kupata kusaidika.
hadi
Injili yangu imejikita katika kuwaonya watu
kuja Bwana kuchukua.
wache dhambi ukasaidike na Bwana.
Baba, unitakase niseme
Dhambi ndiyo kitu kinachowafarakanisha watu na Mungu wao.
Yesu nitakase,
Dhambi ndicho kimejaza ujinga ndani ya watu.
takasa,
Dhambi ndiyo chanzo cha uchawi.
ninaomba utakaso pepo, nina
Dhambi ndiyo chanzo cha ushoga. Dhambi ndiyo chanzo cha matusi.
akili za akili za chahe,
Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna upanga unakuja, anasema ole wao wapendao uongo, ole wao wapendao zinaa, ole wao wapendao matusi vinywani mwao.
ninakataa ndani ninapokuwa
Anasema kwamba kila mmoja atalipwa sawasawa na matendo yake.
sikaramande seremekoya
Bwana Yesu atusaidie. Wakalala katika usingizi.
ramande sikirimundu sikaramaya. Na Roho wa Bwana ataikuwa juu yetu, na Roho wa kumcha Bwana
Ni Bwana akusaidie sana mtu wa Mungu. Sikiliza, niko hapa.
takase nikichafue Bwana
Niko hapa. Haya makundi Yesu aliyasema.
hii dunia
Kulikuwa kuna makundi Yesu alikuwa nayo. Mitume walikutana makundi.
na mapepo, ninakataa kutumiwa
Walipohubiri injili kwa kasi, wakainuka watu wakawakamata wakapeleka kwenye magereza.
na ulimwengu.
Wakainuka watu wakawatukana. Wakainuka watu wakiwadharau, wakizania kwamba hao watu hawana pesa, wakizania watu labda wanalialia kwa sababu ya njaa.
Nitakase,
Bwana Yesu atusaidie sana. Nia ya hawa watu hawapo kujipendekeza kwa wanadamu, hawapo kutaka msaada kwa mtu yoyote. Yawezekana wanaweza kukulipia kodi za nyumba, yale unayoyazania wewe yanawezekana kukusaidia kabisa. Nia ya hao watu, ndani yao kuna huzuni wanapoona mtu yuko kwenye dhambi, wanapoona mtu ni mzinzi, wanapoona mtu ni uasherati, wanapoona mtu kijana mdogo ni shoga na ana matusi ndani yake, wanaumia. Wanapoona mtu anadharau baba yake, wanapoona mtu injili inapohubiriwa na mdharau. Yesu akasema katika siku moja palikuwa na mazungumzo ya Mungu na Musa, akamwambia kwa sababu dhambi ni dharau. Ikafika mahala Mungu akapasa sauti, akamwambia, waambie watu hawa, watu wako watanidharau mpaka lini? Kwa sababu dhambi ni dharau. Kumbe hayo matusi unayotukana ni dharau. Kwamba kuenda na mke wa mtu ni dharau. Kumbe kuwa mchawi ni dharau. Kumbe kuenenda katika mifumo ya dunia kumsikiza Mungu ni dharau. Hukumu inakuja.
Baba, ninaomba toba Yesu,
Hukumu inakuja. Na hao watu hawatahubiri kama ulimwengu unavyotaka. Watahubiri kama Mungu anavyotaka. Na watu wataikataa injili.
unirehemu Yesu,
Watakataa katika nyakati za mwisho. Watakataa injili.
Bwana
Wataona kana kwamba ni ujinga. Lakini nataka nikwambie ndio usalama wako rafiki.
Yesu Kristo aliye hai.
Endelea kuendelea kulike kipindi hiki. Nataka ni mscreenshot huyu mpendwa. Bwana anasema na yeye muda huu.